Habari za wakati huu, karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Golf Update. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea taarifa mbalimbali duniani kote kuhusiana na mchezo huu huu wa golf. Ila hakikisha unapita kwenye page yangu ya Instagram na Facebook ukiandika Golf Tanzania, na pale Twitter unaandika Medan TV na pale YouTube unaandika Medan TV. Taarifa zote zimekuletea hapo na utazipata kwa wakati maalum na muda maalum. Tupate break fupi kisha turudi, lakini leo nimekuletea mambo mazuri na vitu vingi vingi sana, lakini najua una hamu sana ya kufahamu ni vitu gani na niko na nani na nitafanya nini. Usitoke.
Na kwa upande wangu kama ilivyo kawaida, kila siku waga tunaongelea masuala kuhusiana na kona ya kedi. Tunamjua kedi ni nani, kwa mambo mengi tutajua kupitia kipindi chetu hichi pendwa. Na kama tulivyoishia jana katika kipindi chetu, tulishia kuchambua mambo kuhusiana na udanganyifu ama cheating inayotokea katika uwanja wa gofu. Lakini kwa siku hii ya leo naomba nimalizie cheating nyingine ambazo zinatokea mara nyingi sana katika uwanja wa gofu, ikiwa ni pamoja na mahesabu. Mahesabu huwaga yanafanya cheating fulani hivi, kwa sababu mchezo wa gofu ni mchezo ambao unahitaji sana mahesabu. Watu huwaga wanatumia mahesabu kuonyesha ile idadi ya score na kuonyesha ni namna gani mtu anaweza kashinda kwa score gani, unaona? Kwa hiyo hapo udanganyifu kwa upande huo, udanganyifu huwaga unatokea mara nyingi sana pale mchezaji mmoja anapomuuliza mchezaji mwingine ama anapomuuliza kedi wa mchezaji mwingine kuhusiana na score alizozicheza. Mtu anaweza akadanganya pale akasema nimecheza score 4 wakati amecheza score 7 kwa kiwanja kimoja. Kwa hiyo jambo kama hilo halihitajiki in short katika mchezo wa gofu. Kitu kingine, udanganyifu hapa tunaona unatokea mara nyingi sana katika idadi ya fimbo ambazo zinatakiwa katika mchezo wa gofu ama katika begi la gofu.
Okay. Kumbe umetuambia bwana kuna wachezaji wadanganyifu bwana kwenye viwanja. Inakuwaje hapa?
Ya, mchezaji mdanganyifu inaweza kutokea kwenye upande wa kuhesabu score. Unajua mnaweza nikawa nimeongozana hivi mimi na kedi wangu, wewe una kedi wako, si ndio? Ehe, sasa wewe ukitaka kujua score zangu mimi lazima utamuuliza kedi wangu mimi kwa kuona kwamba ukiniuliza mimi naweza nikakudanganya. Kwa hiyo unaweza kumuuliza kedi wangu mimi, kedi wangu anaweza akakutajia. Sasa kama kedi naye sio mwaminifu anaweza akakudanganya. Naweza nikawa nimecheza score 7, akakwambia mimi nimecheza score 4. Unaona? Sasa kitu kama hicho hakihitajiki katika mchezo wa gofu. Huo ni udanganyifu katika mchezo wa gofu, na huo udanganyifu unaotokea sehemu mbili, inaweza kutokea kwa mchezaji ama kwa kedi. Na ndio maana kwa upande wa kona ya kedi nimeelezea kwamba udanganyifu wa namna hiyo hauhitajiki.
Okay, hebu sasa tuelezee madhara ambayo yanatokea pale ambapo mchezaji msaidizi anakuwa anatoa udanganyifu wa aina hiyo.
Yeah.
Hebu tumuelezee huyu mtazamaji wetu ambaye anatazama wakati huu, ambaye anatupa muda wake kuungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Usitoke.
Hapo madhara ni mengi na madhara ni makubwa sana. Kwa sababu gani? Kedi anapodanganya ile score, unaona? Mimi tazama, mimi tunavyoongozana katika mchezo, mimi ninakuwa na kedi wangu, unaona kedi wako, unaona? Kwa makedi wote wanatakiwa kuwa makini kuhesabia score zangu na zako, unaona? Kwa hiyo pale kedi wangu atakapokudanganya wewe, kedi wako tayari ataulizwa naye. Wewe kama unaweza kumuuliza kedi wako kwamba bosi yule alicheza score ngapi, basi kedi yako atakwambia ukweli. Kwa hiyo hapo italetea mimi madhara, mimi kwangu mimi nitaonekana ni muongo, na pia hata bosi wangu anaweza akapigwa penalty kwa viwanja vya nyuma ambavyo ameshakwisha kucheza.
Kwa maelezo hayo tumeweza kusikia ni namna gani wachezaji wasaidizi wanaweza kawa msaada na pia wanaweza kuwa ni vikwazo kwenye viwanja vya golf. Kwa hiyo wachezaji wasaidizi, jamani, muwe waaminifu, na wachezaji wa golf wa golfers muwe waaminifu pia.
Lakini kwa namna nyingine udanganyifu unaweza kutokea hata kwenye idadi ya fimbo. Unajua kwenye mchezo wa gofu kuna idadi za fimbo ambazo zimewekwa ambazo mchezaji anatakiwa kuwa nazo. Idadi ya fimbo zinatakiwa zisizidi 14. Lakini kupungua 14 ni ruhusa. Unaweza kuingia na fimbo zako 12, unaweza kuingia fimbo zako 13, ila tu zisizidi 14. Hapa sasa inategemeana, unaona? Mimi kedi natakiwa kuwa makini pale ninapoenda tu kuchukua begi la mchezaji au begi la bosi wangu, natakiwa nihesabu zile fimbo zina idadi gani. Kama zimezidi, bosi naye anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo naweza nikachukua nafasi yangu mimi kama kedi kumkumbusha bosi kwamba fimbo zimezidi ili tuweze kutoa. Maana madhara makubwa ambayo anaweza kanikuta huko mbeleni mbele ya viwanja vingine, naweza nikapigwa penalty viwanja vyote vya nyuma nilivyotoka nikiwa na idadi nyingi ya fimbo. Kwa hiyo kitu kama hicho hakihitajiki kabisa katika mchezo wa gofu
Leo tunaingia zaidi kwenye upande wa Twitter. You know Twitter? Unajua Twitter kule kuna mambo mazuri sana. Ni watu wana tweet vitu kibao kibao, lakini ninapitia maoni machache kidogo, nikianza na Regina kutoka pale Dodoma, anasema ametupata vilivyo na pia anashukuru sana kwa kuwa tumeweza kumuonyesha ni namna gani unaweza kufanya mazoezi ukiwa nyumbani. Lakini tukienda kwa huyu mwingine ambaye anajiita Eli, anatokea hapa hapa Dar es Salaam, anasema kama tukimwona Eli ambaye anatokea Kinondoni, anasema kuwa, na nukuu, anasema viwanja vitakapofunguliwa na mimi nitatafuta kiwanja niweze kujiunga. Dada, naomba uniambie kiwanja cha karibu zaidi kinachopatikana hapa Dar. Okay, viwanja viko vingi sana. Kuna kiwanja kimoja kipo Kawe. Kiwanja kimoja kipo Kawe kinafahamika kwa jina la Lugalo Golf Club. Viwanja viko vingi sana sana sana. Unaweza uka Google, uka search, ukapita hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu sasa hivi teknolojia na sayansi imekuwa kwa hali ya juu, si ndio?
kabisa. Ndio.
Yeah, lakini tukisogea kwa huyu mwingine anasema mmependeza hapo studio. Asante sana.
Asante sana
Sana. Lakini pia kwa yule Aisha ambaye yuko kule Arusha anatuambia kuwa ni mtoto wa miaka mingapi anaweza kuanza mchezo huu wa golf. Kama unakumbuka niliweza kuelezea kwenye kipindi kimoja, nilikuwa nasema kwamba mtoto mwenye umri wowote ambaye anajitambua, ukimwambia fanya hivi anafanya, fanya vile anafanya. Lakini huyu Teddy kutoka Morogoro anasema ni viatu vya aina gani vinatakiwa kuvaliwa kwenye viwanja vya golf. Wewe ambaye umeuliza hili swali la viatu, viatu vinavyovaliwa kwenye viwanja vya golf ni kama hivi unavyojionea, lakini pita kwenye peji yangu ya YouTube ukiandika Medani TV, pale nimekuelezea kila kitu kuhusiana na mchezo wa golf, ni namna gani unaweza kuvaa, ni namna gani unaweza kuwa na muonekano mzuri ambao utakufanya uonekane kama wewe ni mchezaji, ni namna gani utaonekana kuwa smart ili kujiandaa kuingia viwanjani kwa kucheza, yani mchezaji ambaye yuko smart kuanzia nguo mpaka viatu. Taarifa zaidi na maswali yote mnaotuuliza kwenye comments, pita kwenye page yetu ya Instagram ukiandika Golf Tanzania, pita Facebook Golf Tanzania na Twitter tunaandika
Golf Tanzania, pamoja na pale YouTube unaandika Medani TV utapata taarifa zetu zote.
Medani TV. Tukutane kipindi kijacho. Bye.
Golf Tanzania.